Leo tulikuja mahakamani na kama tulivyotoa maelezo yetu wiki iliyopita, kusudi letu la leo kuja mahakamani ilikuwa ni kwamba tunaanza usikilizwaji wa kesi, na utaratibu wa usikilizwaji ulikuwa tunaanza na mapingamizi ya awali, yani hoja za mapingamizi ya kisheria yaliyoibuliwa na wenzetu wa Jamhuri. Lakini tulipofika leo, wenzetu wa Jamhuri wameondoa mapingamizi yao yote manne walioyaibua dhidi ya kesi iliyoko mbele ya mahakama hii, na baada ya kuyaondoa, manake tukaenda kwenye kesi ya msingi, na kuna taratibu za kimahakama ambazo zilikuwa tunaendelea nazo, ikiwemo ku exchange viini vya kesi, tunasema issues, na tumefanya jukumu hilo, tumemaliza, tume exchange na tukakubaliana ni hoja gani au viini gani ambavyo tunavileta au vitatuongoza katika mjadala wa hoja zinazotolewa mahakamani ili kuiwezesha mahakama kutenda haki. Baada ya kufanya hilo, kama wote ambavyo mlivyo mashahidi, leo muda ukawa umekwisha kwenda, kwamba tukaona sio busara kuendelea na mawasilisho sasa ya kesi ya msingi kwa sababu muda umekwenda. Kwa hiyo ni vema tuje kesho tukiwa kamili pande zote ili tuweze kuendelea na kuwasilisha mawasilisho yetu kulingana na hoja yetu ya mkataba na yale tunaodhani ni muhimu tuyafikishe mahakamani na mbele ya majaji ili waweze kulisikiliza shauri hili. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tumependa tuliseme, tulikuwa tunaomba waandishi wa habari, kwa sababu sisi tupo, unapoona jambo lolote mahakamani au mtu yoyote ambaye uko mahakamani, msisite kutuuliza ili tutoe ufafanuzi, au kama ni la kisheria au la kimahakama, usisite kumuuliza msajili. Ni haki yako wewe ili usikie uwahabarishe wengine. Ndio maana tunasema hii ni mahakama ya wazi. Kwa hiyo majaji walituomba tuwashauri kwa sababu kuna sintofahamu kidogo ilijitokeza, lakini ukweli ni kwamba kuna wakati katika sisi utendaji wa kazi huwa mawakili tunakutana chemba na majaji, lakini tukiwa na nia ile ile ya kujaribu ku-iron au kuweka hoja zile za kisheria na kupata uelewa wa pamoja kuhusu nyaraka mbalimbali tulizoziweka mahakamani, ili tunapokuja kuanza usikilizwaji tuwe tunakwenda kwenye kiini moja kwa moja. Ndio maana unakuta mara nyingine mawakili wanaenda pembeni, wanapoenda pembeni hawaendi kufanya jambo lolote ambalo liko tofauti, ni utaratibu tu wa kikawaida wa ile kufanya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama kuna mtu inajitokeza jambo lolote usisite kutuuliza, na sisi ni wajibu wetu kuielimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali yanayoendelea, wakati sisi tukiendelea kuwakilisha wateja wetu, ili mradi hatuingilii mwenendo wa nini wa mahakama. Hata wewe kuandika kinachoendelea mahakamani unaruhusiwa, lakini kile kinachoendelea nini mahakamani pale, kama ni kukielezea, kufanua ulivyokiona bila kufikia mahitimisho, yani usio unaandika hukumu au unafanya self evaluation ya mashahidi na kuwatandika ngumi kupitia maelezo. Yani kijumla, chukua tu maelezo ya kawaida, unaruhusiwa kabisa. Na unapoona kuna issue za technicality, msisite kuuliza. Unaweza ukamuuliza msajili, unaweza ukatuuliza mawakili wa upande wa walalamikaji, upande wa utetezi. Kwa hiyo kikubwa ni kwanza niwashukuru vile vile waandishi wa habari, mmefika na kweli niseme ukweli, wote mmekuwa mkiripoti kwa haki, kuwajulisha wananchi nini kinaendelea. Huo ni wajibu mwema wa kikatiba, kwa sababu mahakama ndio sehemu iliyowekwa kisheria itusaidie kutafsiri pale sisi tunapopishana. Kwa hiyo waandishi wa habari, mnaporipoti kwa haki bila hofu, watu wajue nini kiliendelea mahakamani, mnausaidia umma kujua nini kinajiri, kwa sababu sio tu haki itendeke, lakini haki ionekane ikifanya nini, ikitendeka, na kila mmoja awe sehemu. Kwa hiyo mmekuwa sehemu ya watu milioni 60 ambao mmeweza kufika mahakamani. Kwa hiyo niwashukuru, na niwashukuru vile vile wana Mbeya ambao wamefika kuwaunga mkono wateja wetu. Najua kuna watu wametoka Mbeya mjini, kuna watu wametoka wilaya za pembezoni, wote mmeona mahakama imefurika. Yote hiyo ni kuonyesha kwamba watu wanaipenda nchi yao. Yani huu ndio uzalendo tunaoutaka kwenye nchi yetu. Uzalendo is not about vyeo, sio about position, sio about pesa.